Okay, tuko na exclusive interview na Lukamba. Watu wengi wanamfahamu, ni videographer na photographer wa Diamond Platnumz. Na pembeni hapo mbona amekaa kwenye gari yake ambayo siku sio nyingi tuliona amepewa zawadi katika viwanja vya Tandale pale na Diamond Platnumz. Na kwa mujibu alivyosema Diamond mwenyewe ni kwa ufanyaji wake wa kazi ndio kitu ambacho kimemuinspire mpaka kumgea zawadi ya Altezza Lukamba. Ni aje mzee?
Eh bwana, ni poa mzazi.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kazi yako ya kwanza ambayo nakumbuka ilifungua milango yote ikafanikisha hii safari ya Lukamba mpaka hapa alipofika, ni kazi ipi na ni ya nani?
Ilikuwa ni cover ya Utanipenda. Ilikuwa ni cover ya Utanipenda ambayo nilikuwa nimefanya na Lavalava. Na Lavalava kuna kipindi fulani hivi tulikuwa naye. Mimi Lavalava nimekuwa naye kitaa tu. Tulikuwa tunahangaika wote hivi na hivi. Kwa kuna siku akaja akaniambia bwana na audio yangu hii hapa naomba nifanyie video. Nikamfanyia ile video. Ile video nilivyoifanya ndo Diamond alivyoiona ndo ikawa safari yangu ya kwanza mimi kuondoka.
Okay. Maisha ya WCB, watu wengi wanakiri kwamba ukiingia WCB kutoboa, kufanikiwa kama vile ambavyo unavyotaka ni ngumu. Sasa wafanye video ya Utanipenda ile cover, ushaingia sasa WCB, maisha yalikuwaje? Tupe story.
Baada ya kuingia WCB, unapoingia WCB kwanza, cha kwanza huwa watu kwanza ukiwa nje watu wengi wanajua WCB ni watu fulani ambao labda wana luxury sana, ni maisha fulani labda ya kula bata. Ukiwaona kwenye mitandao ya Instagram unajua watu fulani ambao ni muda mwingi labda wanakula bata sana kuliko kufanya kazi. Lakini inakuwa tofauti sasa. Ukiingia mle ndani kwenye maisha ya WCB unakutana na kazi ni nyingi sana. Of course mimi kipindi naanza kabisa nilifanya kazi miezi watatu, nikamwambia baba yangu, nikamwambia bwana mzee, mimi naacha kazi bwana, hii kazi ni ngumu sana. Unaingia asubuhi, unatoka saa 8, saa 7, saa 9 mpaka ufike Bunju kule na madaladala ufanyeje? Yaani unakuwa muda wa kulala upati, yani una stress tupu. Lakini kadri unavyozidi unaenda unaanza kuzoea, unaanza kuzoea, unaanza kuzoea, unaanza kucope na ile family ya WCB pale. Sababu ukiwa unaingia unakuwa umjui mtu, unakuwa mpweke. Kwa hiyo unaanza kuzoeana na huyu. Of course wale watu wa WCB ni watu fulani ambao ni wakarimu. Wakina Moze, wakina Bajuni, wakina Zungu, wanaanza kuwa washikaji zako. Kwa hiyo ile maisha unaenda unaanza kuyazoea, mwisho wa siku unajikuta wewe mwenyewe unaingia kwenye mchezo.
Safari za Diamond Platnumz, mara nyingi tunaona akisafiri anamaliza mwezi mzima au siku kadhaa, na tunaona kazi ambazo zinatoka kwako, picha, videos. Kuna ugumu gani ukisafiri naye? Ugumu unakuwa wapi wakati mkisafiri kwenda nchi za nje?
Ugumu unajua unakuja wapi? Ni pale kwa sababu mnapoenda sehemu ya ugenini, kwa ina maana masiala yote, kila kitu chote mnaacha. Mnachokifanya mna focus kwa kile kitu ambacho mnakifanya. Ina ugumu wangu unanijia pale kulala bro, kwenye kulala inakuwa ni ngumu sana. Muda mwingi unakuwa kuna kazi nyingi, maana mkitoka hapa unaenda kwenye interview, baada ya interview mnatakiwa mtoke tena muende kwenye interview nyingine hapo. Kwa hiyo kuna ugumu unakuja, kazi zinakuwa ni nyingi sana. Inafikia kazi inakuwa ni nyingi kiasi kwamba wewe muda wa kupata ule kupumzika hamna. Kipindi unataka wewe kuweka kunyosha mgongo ndo unasikia show saa 2:30 saa 3 tunatakiwa tuwe nani kwenye show. Ina maana ukitoka kwenye show tena hapo hapo wenzako wanalala, either kama wamelala au wana party, wewe unakaa na kompyuta yako usiku mzima una edit, saa 2 asubuhi mnaondoka. Kwa hiyo muda wa kupumzika ndio unaona kitu kigumu zaidi.
Okay. Ishawahi kutokea sasa akakununia labda kwenye kazi, imetoka kwenye kazi, unajua kushirikiana au kuwasiliana ni kitu ambacho kinafanya kazi ifanyike vizuri. Kuna ugumu ambao ilitokea kwamba kwenye kazi akaja akakuzimia data kabisa hadi ukapata shida kufanya naye kazi?
Anazimaga data. Anazimaga data. Kuna muda alikuwa hataki hata kuongea na mimi. Hataki kuongea kabisa yani. Anamwambia ustale. Wewe nyie mtakavyoamua tu, mtakavyoamua yani, alinikatia data, yani alinizimia data. Kisa ikoga ni nini? Si ni mcheleweshaga kitu gani bwana? Kama amenuna, kanuna yani ni mtu mmoja ambaye anapenda kununa nuna, basi mimi nikawa nishamzoea. Lakini Japo alikuwa amenuna vile vile, mimi nikawa namforce tu, tunafanya kazi, tunafanya hivyo, tunanuniana lakini tunafanya kazi. Uzuri kwenye kazi yeye yuko straight sana. Mnaweza mka kwenye kazi mkashirikiana, mkimaliza hapo anaendelea kununa kama kawaida, anasema data ndo alivyo.
Okay. Sawa, safari ya Lukamba sasa kutoka kazini anapofanya kazi kuelekea nyumbani Bunju. Tunafahamu watu wengi wanaishi Bunju. Mara nyingi kama hivyo ulivyosema unatoka saa 8, saa 7. Kuna ugumu gani sana kutoka kazini kwenda nyumbani na kutoka nyumbani kuja kazini kama mfanyakazi na videographer wa Diamond Platnumz?
Bro, ugumu upo sana. Unajua kwa mfano kuna muda kabla ya kuwa na Mungu, Mwenyezi Mungu kunijalia keki ya Altezza, una mwanzo nilikuwa mimi unajua nilikuwa napanda daladala. Mimi ni mtu mmoja ambaye mimi nilikuwa siogopi mimi maisha, nilikuwa napanda daladala. Lakini sasa kuna muda unafika unakutana na mtu kwenye daladala. Wewe kana kufananisha wewe, si Lukamba wewe, na unaishia kucheka tu. Bwana ni mimi bwana. Basi anaambia haya, anaingia kwenye Instagram anaangalia, ni wewe bwana. Ugumu unakuwepo, kuna muda unakuwa unajishtukia ukiona yani si unakuwa jamani nafsi yako kingine, muda unakuwa mfano umetoka ofisini labda saa 6 mpaka kwa upande usubiri daladala ukae upande mjazane kwenye kugombania pale, alafu unakuwa unahisi da, huyu msanii wangu mkubwa, watu wakiniona wananionaje? Yani wanakuwa wanaona da, yani kuna picha fulani inaleta image, kuna image fulani inakuwa sio nzuri, lakini sasa hauna, utafanyeje? Inabidi uvumilie, uvumilie, ufanye kazi kwa bidii, Mwenyezi Mungu anakutunuku unapata. Bwana, ndo natoka nje hapa kama sterling la Kihindi. Bwana, kama unavyoiona watu wengi walikuwa wanajua kwamba, wasiokuwa wanajua kwamba sababu sijawahi kufanya interview yoyote, walikuwa wanajua labda inawezekana ni kweli. Bro, hii ni kweli, gari ni yangu mimi, kama unavyoona nimepaka na rangi. Nimepaka na rangi nikaamua madegeshe fulani, nikaona niongeze virangi rangi kidogo, sema hili mnabadilisha. Kama unavyoona, huu ndo muonekano. Plate number yetu ni T 982 DNW. Jamani, kalilini plate number ambao wote wenzangu wapenda lifti. Mkiniona tu nipigieni Lukawise mtu mbaya. Bwana, na huu ndo muonekano wake kama unavyoona, ndo muonekano wake wa nje nini. Ni gari fulani sports, wazee wa madrift drift, you know what I'm saying about. Bana, ukiwa wasafi vitu vingine. Mimi niwahi kuandikaga wewe ukiwa wasafi kila kitu slope, ila kwa kujituma. Usiwe mzembe mzembe. Hamna uchawi hapa. Hamna uchawi. Ujue gari likiwa lako bwana, unakuwa na amani nalo, unaona yani sijui ni pande hapa juu. Ni bali zote. Watu.
Ana jicho la kukonyeza na mikogo kashakira. Nyuma mkia pweza, shepu katapira. Kitovuni kipini, mtoto jojojojo. Afaidela kimini, nyuma rojo rojo. Katoto ndizi maini, yani sotojo tojo.
GOGAGA, fanya kama unataka. One, waone, basi waonyeshe, waone, waone, basi waonyeshe, waone, waone, basi waonyeshe, waone, waone,
Basi waonyeshe.